Follow on Instagram, Facebook, TikTok.
Inachoonekana mama mkwe na mkamwana wake walikuwa hawapatani, kisa anakaa na mtoto ambaye hazai, kwamba mtoto wake anakaa na mke ambaye hazai. Kwa hiyo yale mke naye akamfikishia mama mtu. Sasa yale maneno yameendelea, mtoto mtu akastuka, akaambia ukipewa dawa yoyote na mama nijulishe. Kaondoka kwenda kununua vitafunwa vya chai, kurudi mama mtu akawa ameleta mganga, mtoto wa kaka yake kutoka Mwanza. Siku hiyo ndo kaenda kununua vitafunwa, anarudi mke wake akamwambia kuna dawa imeletwa kwa niambie nikwambie, hii hapa mama mtu kama mama kaleta, kamtuma mganga kaleta hapa. Yaje wakasema ninywe, kuna tu dawa tuchache. Akasema wacha nitunywe mimi sasa ili tuone. Mtoto mtu kunywa, kwanza kutapika, kujisikia vibaya, chooni kaharisha ya kwanza, ya pili, ya tatu, akadondoka. Wameanza msiba pale, na mimi walinijulisha, nikawa kuna shughuli na kikao pale Ukombozi Sekondari, kwa maana ya bodi ya shule. Basi mwenyekiti alikuwa Tabora, kurudi akaenda naye pale kukuta minong'ono mingi, kufuatilia minong'ono akaona aende polisi, katoa taarifa polisi. Uzuri mganga akawa anamlindalinda pale raia. Polisi wakaja wakachota mganga, wakachota na mama mtu lock up. Jana ndio limefanyika zoezi la kufukua mwili wa marehemu. Kwa hiyo polisi wakaenda, kwa kuwa prosesi zile zinahusu mahakama na hospitali, wakapata kibali cha mahakama, wamefukua, wameuchukua vitu ambavyo wanahisia, wamepeleka ili viende kwa mkemia mkuu. Kwa hiyo mpaka sasa hivi mama yuko lock up wa mtoto wa kiume pamoja na huyo mganga aliyemleta kutoka Mwanza, kisa dawa za uzazi. Wito sisi tunatoa tu kwamba tuache imani potofu ambazo zinapelekea kujenga hisia za mauaji yanayoenda kutokea kwenye jamii, lakini tuanze kutumia dawa za tiba mbadala kwa kufata taratibu za tiba mbadala. Madhara yake ni makubwa sana tunapopotoshwa, tunapoelekea huko. Mimi nitoe wito kwa wananchi wangu tu wahakikishe hawakubaliani na mambo sana ya kienyeji. Tumrudie Muumba wetu, yeye atatueleza njia sahihi.